Sina mpango wa kuzaa mpaka maisha yatakapokuwa vizuri.
Kimewaka uko tayari. Nenda kwa mwanao.
Bora niwekeze nguvu zangu zote kwa Aisha. Zuu atanizamisha maboya.
Ndio maana nataka tupate kwetu sasa.
Acha kupaniki, sawa? Mimi nipo hapa kama daktari wako tu.
Ni mjamzito ila anahatarisha afya mwanaye.
Jafari sasa naona anavuka mipaka.
Kwa hiyo unatakaje? Niendelee kudanganya au?
Mbona mmetuvamia jamani? Na mmejuaje kama tuko hapa?
Mimi na Nyonzo tupo tayari kwa ajili ya hiyo check up.
Maisha yangu yatakuwaje sasa? Naona kabisa Zuu anaenda kuchukua pawa katika hii nyumba. Zuu anapewa kipaumbele kwa kuwa ni mjamzito. Mama mkwe anamkubali sana. Aisha naye anaolewa na Jafari Suni, kipenzi cha mama yake. Mimi sina pawa tena humu ndani. Yaani inabidi Dafa ufanye juu chini unipe mimba na mimi. Wewe naye unataka nini kwani? Hivi wewe ukaniacha tu ukakaa huko kwenye eneo lako la kazi?
Nimekuja kumwangalia malikia wangu. Si unajua ana kiumbe changu tumboni.
Makubwa. Kwa hiyo kila saa mtamchunguza? Au mimba ni ugonjwa? Yaani Zuu, nakuchukia sana. Yaani hapa ndani kila mtu anakujali wewe tu. Na mbona mimi sionekani? Sitakubali kirahisi hivyo. Nitahakikisha huyu mtoto uliombeba anaharibika tumboni. Mimi ndo nafaa kuizalia hii familia mtoto, mrithi wa mali zote, na sio wewe kijakazi.
Nyonzo, nimekwambia nataka maji Nyonzo. Punguza shobo.
Leo umeniita Nyonzo, lakini jana uliniita mume wewe.
Niliteleza, ulimi hauna mfupa.
Pole sana Zuu. Mnajua moyo wako unauma sana ukimwona Jafari akiwa na Aisha. Nilikuona jana.
Nyonzo, sipo huko hata. Kama nikitaka kuwa na Jafari, hata sasa hivi naweza kuwa naye. Moyo wangu tu haumtaki.
Aika anakuja.
Kwa nini aje huku? Kwani mimi nina shida naye?
Nimemleta tu standby. Au umesahau kwa leo Liam amesema anasubuhi anakuja?
Sijui nawaza nini. Okay, asante.
Usijali Zuu. Mimi nakuelewa sana. Najifunza pia kutoka kwako.
Kuna siku nitamiliki hii nyumba na kuwa pawa hivi karibuni tu Jafari atakapokuwa wangu.
Oh.
Shikamoo mama.
Marhaba binti yangu, karibu sana.
Asante. Hai Jafari.
Hai mrembo, karibu.
Asante. Yaani nimefurahi kukuona. Nimekupitia twende kazini.
Leo atachelewa kidogo. Dokta wetu anakuja hapa nyumbani kucheki afya zetu wote. Muhimu ni afya ya Zuu na maendeleo ya ujauzito wake.
Hata hivyo imekaa poa sana mama. Naweza kujoin na nyinyi kama mtajali.
Bila shaka, kwa sababu wewe ni familia kwa sasa.
Shida yako una pressure sana Zuu. Mwisho utashtukiwa Zuu. Aika anakaribia. Wasiwasi wako wa nini sasa?
Unajua unaongea kama rahisi. Ili swala sio rahisi Nyonzo. Hivi uliwaza nini lakini? Mbona umeniingiza katika balaa ambalo sio langu?
Tusilaumiane kwa sasa, sawa? Subiri liishe.
Nyonzo, huu mpango ni wa Jafari. Unatakiwa ujue hilo. Ana akili yule.
Unataka kusema nini?
Yule sio mjinga. Hadi anafanya haya yote, kuna alichokihisi.
Naona siku hizi mna vikao vya siri siri sana eh? Haya, mnaitwa huko kuna ugeni. Hivi huoni aibu? Ona dada wa kazi anavyopewa umuhimu humu ndani.
Umeanza sasa kilidio mbao, yaani mpaka wajue kama tunawateta.
Ai. Najali sasa. Sikia. Mimi mwenzio sina hata ninachojali. Na naomba uniache niongee.
Bora wote tumefika. Kubwa ni Zuu kupima maendeleo yake jamani. Tena kuanzia leo naomba Zuu aishi kama mwanafamilia na sio dada wa kazi tena.
Siwezi kukubali. Bora hata laki umeondoka, maana hujiwezi kwa lolote.
Tumsubiri nesi wangu anakuja. Ila wakati anakuja ningeomba Zuu uchukue vipimo kabisa.
Unaenda wapi Nyonzo? Tusubiri kipimo cha Zuu.
Jafari, mwache Nyonzo aende. Naelewa shauku ya wababa kwa wake zao wajawazito.
Mama, unaharibu mipango sasa.
Tunafanyaje lakini? Huoni tupo shimoni?
Hem, tulia basi. Utatushtukia.
Muda unazidi kwenda. Huyu Aika mbona afiki lakini? Sasa ndo nini hivi?
Yaani sipokei simu yako hata iweje. Ukiwa na shida zako ndo unanipigia, kaa huko huko. Ah. Yaani bora nisisikie. Wewe piga we unavyotaka wewe.
Yaani nakuchukia.
Hujui tu. Ona unavyonipa jaka la moyo jamani.
Usiseme hivyo Zuu, sawa? Natafuta njia ya kukuokoa.
Njia gani? Mbona unaongea uongo? Yaani hizi pressure zote za nini jamani?
Naomba nisamehe tafadhali. Hujui najisikiaje Zuu.
Niache. Yaani unitafutie majanga alafu unipoze. Napitia haya yote kwa sababu ya ujinga wako. Yaani wewe una akili kabisa. Hivyo kufikiria mimba inakuwa ulilopoka tu kama nina mimba.
Kipenzi, mbona kama una hofu hivi? Alafu una wasiwasi wa nini?
Unajifikiria sana kupima. Kuna tatizo Zuu? Hem, kuwa mwazi basi.
Sina tatizo. Ila nilitaka nipate surprise tu.
Usijali, sawa? Nimegundua hii familia inakujali sana. Kwa hiyo ingekupendeza ungefanya hivyo. Maana nesi anakaribia.
Bado tuna wasaa kujadiliana na Nyonzo.
Aisha, mpeleke Zuu toilet. Hakikisha unanipa hicho kipimo, kwa sababu yeye kwa sasa ni malikia hapa.
Hai dada.
Simu zako hata hazipatikani. Nilikuwa nakaa hapo jirani, so nikaona nije kuona. Hai Jafari. Naomba Zuu mara moja, kuna jambo nataka kuongea naye.
Yaani leo nitazula bila sababu. Ili mradi tu nisiende huko wanakoniita. Yaani leo mna jambo lenu ndo mnafanya kunipetipeti. Siendi popote. Yaani leo siendi popote. Yaani siangalii simu na siitoi silence. Pigeni hadi mchoke.
Kuna wakati najuta jamani.
Tena nini kwani? Zuu, unanipa maswali mengi sana.
Jafari, mbona unanifuatilia? Una nini kwani?
Sina lolote mimi. Mimi nakujulia tu hali yako. Unajua tunataka kufahamu afya ya huyo mtoto. Na ushajua kwa nini?
Huyu usimuendekeze. Hatakuja kututumia picha tusipomwangalia. Haika naye hapatikani. Najua anafanya makusudi kiukweli.
Acha tu afanye. Ningekuwa mimi usingeniona kabisa. Maana unafanya utoto.
Sitaki lawama Zuu. Angalia namna ya kusolve hili swala.
Ni sovu mimi au wewe ulianzisha?
Ah, sorry, nimechanganyikiwa.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti.
Aika katoka muda sana, lakini kaniachia funguo nikupe. Oh, okay. Basi kanayo. Unaweza kujua ameelekea wapi? Hajaniaga kiukweli, ila kama kaenda mbali, maana katoka muda sana. Basi sawa, naomba nisaidie maji ya kunywa. Hamna shida jirani.
Vipi Nyonzo, umefanikiwa kumpata? Nyonzo, nijibu tafadhali. Naona kabisa nikienda kupoteza heshima yangu kwa ajili yako.
Inavyoonekana kama vile ametoroka. Na sijui hata ameelekea wapi. Kaacha funguo tu hapa.
Unasema? Unakisikiliza unachokiongea?
Zuu, acha kupaniki. Sawa? Nitahakikisha anapatikana.